Karibu sana katika sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii na nyinginezo nyingi unaweza kuzipata kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Kama huja download basi fanya hivyo sasa, kwa sababu simulizi nyingi nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment zinapatikana huko. Sehemu iliyopita, sehemu ya 11, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mjumbe yule wa nyumba kumi alikuwa na staajabu kwamba wanasema mtoto alipotea siku mbili tatu nyuma, wakati yeye mchana wa siku ile alikuwa amemuona katika eneo lile. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 12. Mzee, bado sijakuelewa. Umesema umemuona Groli wetu? Yaani huyu Groli wangu mimi na mke wangu? Donald akauliza akionyesha kutomuelewa kabisa mjumbe. Ndio, ni huyu Groli wenu huyu huyu. Mimi namjua fika kabisa. Mjumbe alizungumza akionyesha anayemzungumzia wala hajamkosea, ilikuwa ni yeye. Mjumbe amesema kwamba umemuona leo Groli wangu huyu. Mama Groli akauliza akionyesha haamini kabisa kile alichokuwa anasikia kutoka kwa mjumbe yule wa mtaani kwao. Jamani, ni yeye, namfahamu fika binti yenu, na ni kweli nimemuona leo asubuhi hapa kibarazani. Sema yule binti aliyekuwa naye pale jana sikuweza kumtambua, ni sura ngeni kabisa katika macho yangu. Mjumbe alizungumza kwa takrima, alikuwa anawaangalia Donald na mkewe kwa zamu. Donald na mkewe wakaangaliana kwa macho ya mshangao na ulizo. Ugomvi wao wakaweka pembeni, na ndipo bila kuficha Donald ikabidi amueleze kila kitu mjumbe tangu binti yao walivyopotea, kuanzia kuonekana binti mdogo akicheza na watoto wale na hata yule mkubwa aliyekuwa na mavazi ya damu mara baada ya Groli kupotea. Alimueleza yote hadi walichoambiwa na binti yule mwenye mavazi yale yenye damu. Hawakuacha kumweleza mpaka vile vimbwanga na vishindo vya watu na hadi kujifunga na kujifungua kwa mlango bila idhini yao. Mjumbe aliziachia pumzi zake na kisha kuonyesha kutoka mara baada ya stori ile. Alichoka sana mjumbe, hapo kuna tatizo. Mjumbe alizungumza mara baada ya kuzishusha pumzi zake. Donald pamoja na mkewe wakaendelea kumwangalia wakitegemea kupata lolote kutoka kwa mzee yule kuhusiana na nyumba ile. Mjumbe akaendelea kuongea huku akiongea kwa kuishusha chini kidogo sauti yake. Hii nyumba ina tatizo sana, ina tatizo. Na nikashangaa sana kuona nyinyi mnahamia, lakini nikashangaa zaidi baada ya nyinyi kuwaona ni wapangaji mliodumu kushinda wote waliowahi kuishi hapa ndani. Na kilichonishangaza kati ya vyote ni kupungua kwa mauzauza ya nyumba hii kwa nje tofauti na awali, na kubwa zaidi, nyinyi ndio mliosababisha watu kuweza kuizoea na hata kuisogelea nyumba hii. Ilikuwa tofauti kabisa na mwanzo. Yaani hata mimi kukaa hapa ni kwa sababu yenu tu, lakini mwanzo sikuwahi hata kukatiza nje ya nyumba hii. Hii si nyumba ya kuishi kabisa. Mjumbe alizungumza kwa utulivu kabisa, tena aliongeza msisitizo akitamka kwamba hii nyumba si ya kuishi. Hata Mama G alimwangalia mumewe kwa jicho la ushindi lililoonyesha kwamba moyoni alisema umesikia. Akaendelea kuwa makini kumsikiliza mjumbe. Mjumbe akaendelea kuzungumza kwa utulivu ule ule. Hapo awali kipindi hicho mjumbe alikuwa ni bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Mzee Kigumi, lakini kwa sasa ni marehemu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Basi yule mzee ndiye aliyekuwa mjumbe wa nyumba kumi, na kipindi kile kulikuwa na nyumba hiyo hapo kuvuka barabara, na ile mbele yenu, na moja pale pembeni wanapouza chips, na ingine ile yangu ambapo muda huo ulikuwa ni udongo. Kwingine kote kulikuwa ni mapori matupu. Mjumbe alizungumza kwa akionyesha kwa vidole kila sehemu alizokuwa anazitaja kwenye mazungumzo yake. Na hapa mnapoiona hii nyumba pia kilikuwa ni kiwanja changu, na ndipo alipokuja huyu baba mwenye nyumba hii, nikamkatia eneo na akajenga nyumba hii ambapo mnaiona hadi leo. Mjumbe alizungumza na kunyamaza kuruhusu mate yapite kwenye koo lake. Donald pamoja na Mama G wakaendelea kusikiliza kwa makini. Mzee alitaka kuendelea, lakini alikatishwa na sauti ya Gaspar aliyolalamika njaa. Alikuwa analalamika njaa yule mtoto. Mama, njaa inauma. Na ndipo Donald alipokumbuka kwamba alikuja na chakula awali.
Akanyanyuka haraka haraka na kwenda nje kukiangalia, na kweli alikikuta kikiwa kibarazani. Ni wazi kipindi anagombana na mkewe alikiweka barazani pale ili kisiharibike kwa timbwili lile. Akachukua na kwenda kumpelekea mwanaye aweze kula. Akamtengea Gaspar akaanza kula. Donald akaketi akiendelea kumsikiliza mjumbe huku hamu ya kula ikiwa haipo kabisa upande wake na hata mkewe. Mjumbe akaendelea kuzungumza. Kambangu alikuwa na familia yake, ambapo kipindi hicho alikuwa na binti tu mmoja mgongoni pamoja na mke wake mmoja. Waliishi kwenye hii nyumba ikiwa haijamaliziwa, yani ilikuwa ni gofu tu, maana hata madirisha yake yalikuwa ni nondo bila wavu. Waliishi hapa kwa muda mrefu sana na walikuwa wanaishi maisha ya tabu zaidi hata ya kwangu, maana muda mwingine chakula kilikuwa mpaka watu wawasaidie. Kwa kuwa mjumbe kula yao ilikuwa ni ya tabu mno. Bado mjumbe aliendelea kutoa historia ya mzee Kambangu ambaye ndiye mwenye nyumba ile aliyokuwa amepanga Donald pamoja na familia yake. Mjumbe aliendelea kuzungumza, ambapo alikuwa akizungumza kwa kukatisha ili kuwapa nafasi wasikilizaji ili waweze kuuliza pale ambapo walikuwa hawajaelewa. Maisha yaliendelea na yule binti aliyekuwa mdogo kipindi kile wanahamia akafikia hatua ya kuvunja ungo, na hapo ndipo alifanikiwa kupata binti mwingine wa pili mara baada ya mimba kutungwa. Mtoto yule alipofika umri wa miaka kama 5 hivi akafariki, na ilisemekana kwamba baba yake ndiye chanzo kwa sababu alimuingilia hadi kufa akiwa na umri huo mdogo. Donald na mkewe wakashtuka sana baada ya kusikia taarifa zile za ukatili wa mwenye nyumba wao. Mama G ndiye aliyeshtuka sana, na kama mwanamke tumbo la uzazi likamuuma Mama G, na mjumbe akaendelea na hadithi. Basi kwa kuwa ilikuwa ni kesi ya familia, ikazimazima tu hadi ikaisha. Kidogo kidogo maisha yao yakawa yakianza kubadilika, na hapo ndipo pesa na kuanza kuikarabati nyumba. Baada ya mwaka mmoja, mzee yule tena akapata kashfa ya kumwingilia binti yake aliyebaki, na alikuwa ni binti yule mkubwa aliyekuwa amebaki, na ikupita siku nyingi binti yule naye akafariki. Hadithi ile iliwashtua sana Donald pamoja na mkewe, na tayari Mama G alikuwa ameshaanza kutiririkwa na machozi. Mjumbe akaendelea. Na kilichowashangaza watu wengi, mzee yule hakutaka kabisa kuweka misiba na wala watu kusaidia mazishi ya watoto wake, yote hakutaka. Na watu walipolazimisha ndipo wakaamua wazike, lakini wazike kwa kutumia jeneza, yani wazike kama wazikavyo Wakristo, ili hali yeye ni Muislamu. Watu wakaanza kuingiza imani za kishirikina, na ikopita siku nyingi alianza kugombana na mkewe na kufikia hatua ya mama huyo kuomba talaka. Na ikopita muda mrefu tena mama yule akatoweka ghafla hapa mtaani, ambapo hatukuwahi kabisa kumwona mpaka leo. Na watoto walipomuuliza kuhusu mkewe, akaisha kusema kwamba amempa talaka, ameondoka. Na hata ndugu zake pia walipofungwa kesi ya kumshtaki mahakamani, mzee yule alishinda kesi katika mazingira yasiyoeleweka kabisa. Hazikupita siku nyingi, mzee Kabangwa akawa tajiri mkubwa sana na kufikia hatua ya kujenga majumba kibao, na mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, mzee Kabangwa ni tajiri mkubwa sana, ana majumba mengi sana, pamoja na hii iliyomshinda na kisha kuamua kuhama. Mjumbe alitoa hadithi ile kuhusu mwenye nyumba wa Donald iliyomsisimua kila aliyekuwa anasikiliza. Ina maana hii nyumba na utajiri wake ni wa kishirikina? Donald akajikuta akiuliza swali ile kumwelekezea mjumbe. Siwezi kuthibitisha hilo, lakini wengi kupitia vifo vya ghafla ya familia yake walikuwa wanahisi pia hivyo, na hata vituko vilivyokuwa vikiendelea kwenye nyumba hii pia viliwashawishi watu kuamini hivyo. Donald na mkewe walichoka sana. Sasa ushauri wangu, mjumbe alizungumza na kutulia kidogo ili kuwapa nafasi vijana wake wale waweze kumsikiliza. Donald na mkewe wakaitikia kwa pamoja, wakionyesha umakini kusikiliza lile lililokuwa limekusudiwa kuzungumza na mzee yule. Ushauri wangu mimi kama mjumbe wenu, muhame kabisa katika hii nyumba haraka sana kabla haijatokea zaidi ya hili lililowakuta. Akazungumza vile mjumbe. Sasa tutamaje ikiwa binti yetu amepotelea humu? Donald aliuliza, sijui nini la kufanya. Siku zote kijana wangu, huwezi kupigania uhuru ukiwa ndani ya nchi, utauawa. Tokeni humu haraka sana, mkatafute utaratibu mwingine huko nje wa kumpata binti yenu. Lakini pia si washauri kabisa muendelee kuwepo humu ndani katika hiki kipindi kigumu. Mjumbe alitoa ushauri ule uliomwingia barabara Donald. Wakati ule wote Mama G alikuwa anamwangalia mumewe kwa jicho lile la ushindi. Donald alichoshwa sana na habari zile. Alichoshwa mno Donald. Alichoshwa mno, na mjumbe akaendelea kuzungumza. Kwa msaada wangu nitawapa hifadhi nyumbani kwangu leo hii ili mjiepushe na baya lolote la nyumba hii usiku huu. Kesho kukikucha mtajua la kufanya, lakini siwashauri kabisa mlale humu ndani hata kidogo. Mama G alitabasamu, na ile tabasamu la awali lililopotea likarudi upya katika uso wake.
Mimi naona mzee tungeenda tu sasa hivi, maana kuchelewa chelewa laweza kutokea la kutokea hapa muda wote ule. Tufanye maamuzi hayo mapema. Mama G alizungumza kwa shauku kuungana na kauli ya mjumbe. Sawa, basi twendeni, mjumbe alizungumza huku akinyanyua kwenye kiti pale sebuleni. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika channel yetu ya Simulizi Mix na pia kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Mimi naitwa Felix Mwenda na hii ni Simulizi Mix Entertainment.